Ase, mambo ni aje?
Safi kaka.
Mambo yanaenda kama kawa vile.
Sana sana kaka. Kama kawaida.
Eh bwana, nani kwenye timu ya S2, wewe unaitwa nani?
Edward Maganga ndo jina langu kama naoza.
Kipindi cha kwanza mmeibuka na goli moja, mmepigwa goli moja. Unasemaje kuhusiana na kipindi cha pili?
Si hatuna pupa na goli hilo moja tu. Tuna matumaini tutafunga, yani tutagomboa goli na tutapiga lingine tu.
Ya, imekuwaje labda kocha kuweke nje kwa kipindi cha kwanza? Labda kuna nini? Mna bifu kati ya kocha na wewe?
Hamna bifu yoyote, inawezekana tu.
Inawezekana kuna bifu.
Inawezekana tu mimi kukaa nje. Mimi si mchezaji na wale waliokutaniwa nao ni wachezaji. Kwa hiyo inatokea.
Tokea ukaa nje.
Nda.
Unatarajia nini labda ukiingia?
Mimi natarajia nikiingia. Mimi kama kawaida yangu mimi najulikana tu. Nitapiga, yani inavyoeleweka mimi lazima nitafunga goli. Kama sio goli natoa assist ndefu tu nzuri na tutapata ushindi. Na lazima tupate ushindi leo.
Hivi katika mechi zote ambazo umewahi kucheza, mechi ya leo umeona ina ugumu gani labda kwa upande wako?
Ya mechi ya leo sisi tumeona ugumu wetu ni kati pamoja na namba 4 wetu, tunaona kidogo ni mzito. Na maana tulikosa namba 4 wetu ambaye ana uzoefu wa kucheza pale, kidogo ana majeruhi ndio maana hajawekwa. Lakini angekuwa yupo kidogo tungekuwa wazuri vizuri. Na pale katikati kidogo ningeanza, mimi natumaini tungekuwa vizuri tu. Ila tu tunatumaini ushindi utakuwa ni wa kwetu.
Kulingana na hayo mapungufu ambayo umeyataja, una maana kwamba baadaye ukiingia utakuwa na mabadiliko?
Ndio, nina matumaini maana bado nje tuna kikosi kizuri tu ambacho kinaweza kikaingia na kikafanya mabadiliko ya mpira.
Basi waahidi mashabiki wote ambao wanakupata kwa sasa hivi kwamba mtafanya nini baadaye.
Ya mimi naahidi mashabiki wa SD Sport kwamba wasifadhaike, watuunge mkono, ushindi ni wetu leo. Finali, yani tukutane tariki 19 zone ya 8.
Una uhakika?
Nina uhakika tukutanane tariki 19, mimi nina uhakika.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Haya, asante.
Jina lako?